Hivi hivi salamu ya Matua, asante sana. Kwanza mimi ukiangalia yale mambo ambayo yamezungumzwa hapa na vile mimi nimewaona nyinyi wote hivi, naona kama kazi yetu imekuwa rahisi na karibu kumalizika. Tumekuja hapa leo wananchi kwa sababu wiki 3 zilizopita tulikuwa kule kwetu Kisii na wazee na vijana na akina mama wa pande ile. Tulikuwa hapo na huyu wa Kalonzo Musyoka, huyu ndugu zangu hapa Wamalwa, Justin Muturi, Riggy G, wote, Martha Karua. Wakati tulimaliza ile safari wakaniambia, sasa hata wewe panga virago yako uende huko Matuu kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, uone kama mnaweza kukaa pamoja, mkubaliane, muungane, muunde serikali. Kwa hivyo nimekuja hapa kwanza na salamu kutoka pande hiyo, mmezipokea? Na nimekuja kuuliza kwamba mtatukubaliana na sisi tuungane tuunde serikali. Wangapi wanakubaliana tuungane sisi wote? Asante sana. Mambo matatu. Wananchi tuko hapa sio kwa msaa ama kwa sababu hatuna mambo ya kufanya. Nchi yetu inaendelea kuanguka na kwenda mahali Pabaya. Ukiona kiongozi anakuwa mchana hadharani na wakora kwa town, ndani ya town, wewe mwananchi wa kawaida kweli una usalama? Hapana. Na hatuwezi kukubali maneno kama haya. Mambo mengi yamezungumzwa kuhusu hii SHA. Na walimu muelewe, nilikuwa waziri wa elimu, si mnajua? Tulilimana hapo wakijaribu. Hawawezi kucheza hii mambo, tunaweza kuwapanga, si mnajua hivyo? Tunaweza kuwanyorosha na tuko tayari kunyorosha nchi hii yetu. Sasa hiyo maneno ya medical cover ya walimu, budget allocation yao ni 17 billion. Wakati ule uliopita, kama kweli hawa ndugu zetu wako kwa uongozi ni watu wa kusimamia ukweli, waambie walimu.